Sehemu ya mto Ndurumo uliopo katika kata ya Msingi, halmashauri ya wilaya ya Mkalama mkoani Singida. Kutokana na uwepo wa mto huu, ilitarajiwa wakazi wa vijiji jirani vya Ishinsi na Ndurumo waweze kunufaika kwa kulima kilimo cha umwagiliaji, lakini kwao imekuwa tofauti.
Hata mavuno yanapungua kwa sababu mvua hizi za msimu kwa sasa hivi kulingana na mabadiliko ya tabia nchi hazitabiriki.
Labda imenyesha safari moja, zingine bado mazao yanakauka.
Mavuno tunayoyapata sasa hivi kwa kweli hayatutoshelezi katika mahitaji yetu ya maisha ya kila siku.
Miaka mitatu ya Rais Samia Suluhu Hassan imetosha kuwaonesha neema ya mto walionayo kwa kuwapa mradi wa bwawa la umwagiliaji utakaonufaisha wananchi 12,000 pindi utakapokamilika.
Kilimo cha kumwagilia ni kizuri sana kwa sababu hata kama mimea itaenda kuota tutaipa maji kwa muda mwafaka.
Nitalima kwa wakati, najua maji yapo.
Kwa hiyo hata kipato kinaweza kikaongezeka.
Kufuatana na huu mradi ulioingia tuliopewa na Mheshimiwa wetu Rais Samia Suluhu Hassan, tunashukuru.
Mradi wa ujenzi wa skimu ya umwagiliaji Msingi unagharimu kiasi cha shilingi bilioni 34 milioni 176 na elfu 88 ukiwa chini ya usimamizi wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, ambapo utasaidia kuboresha kilimo cha mazao ya mpunga, mahindi, vitunguu, alizeti na mboga mboga.
MamaYukoKazini.